Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Serikali hii leo imepata pigo jingine baada ya mahakama ya rufaa kukataa kusitisha maagizo ya kuzuia serikali kukata Wakenya matozo ya mradi wa nyumba nafuu. Katika uamuzi uliotolewa na mahakimu watatu wa mahakama ya rufaa Lydia Achode, John Mativo na Mwaniki Gachoka, majaji hao walitupilia mbali ombi la serikali la kusitisha uamuzi wa mahakama kuu wa kusubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo ya rufaa. Na kama mwandishi wetu mwandamizi Chris Thairu anavyotuarifu, uamuzi huo unamaanisha kwamba mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA haina mamlaka ya kutoza ushuru wa nyumba kutoka kwa Wakenya wenye mishahara.
Hata kabla ya wiki moja kukamilika baada ya mkutano kati ya serikali ikiongozwa na Rais William Ruto na idara ya mahakama ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome katika Ikulu kujadili madai ya serikali kuwa baadhi ya majaji walikuwa kizingiti kwa miradi ya serikali, mahakama imegonga serikali kwa mara nyingine. Ijumaa asubuhi, majaji wa mahakama ya rufaa Lydia Achode, John Mativo na Mwaniki Gachoka walikataa kusitisha amri hiyo. Sheria ya fedha ya mwaka 2023 ikiwemo ushuru wa nyumba walishikilia kuwa ni kinyume cha katiba.
Tunaona rais na naibu wa rais, kweli ujenzi ni kitu wamezoea.
Hii ina maana kuwa Wakenya hawataendelea kuchangia asilimia 1.5 ya mshahara yao kuelekea hazina ya matozo ya nyumba hadi rufaa itakaposikilizwa na kuamuliwa. Ushindi mkubwa kwa Wakenya wanaopinga matozo hayo. Wakitupilia mbali maombi manne ya serikali, majaji waliona kuwa mahakama kuu iliamrisha kwamba matozo ya nyumba yalipitishwa bila mwongozo wa kisheria. Imeeleza kuwa umma hawakuhusishwa inavyohitajika kikatiba.
Sasa wale wote wako mtaani tunataka tuwapange vile nyinyi tumewapanga, wale tuwapange pia.
Mawakili wa serikali walikuwa wameshikilia kuwa ikiwa mahakama ya rufaa ingekataa maombi yao kuwezesha serikali kuendelea na matozo hayo, basi serikali ingepoteza mapato yake na kushindwa kutekeleza majukumu yake, na pia vijana wengi wangekosa ajira.
Meru tunataka kujenga phase 1, tujenge nyumba 10,000 hapa Meru, tuajiri vijana 20,000. Mimi nauliza nyinyi watu wa Meru, tuendelee na hiyo kazi? Si tupange ajira hawa vijana? Tuendelee na mpango wa housing?
Na wale wakora wako kotini, tunyoroshane na wao ama tuwaache? Wanyoroshwe, wanyoroshwe. Housing iendelee, NHIF iendelee, ukulima wa miraa uendelee.
Mahakama Kuu mwaka jana kupitia majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi ilishikilia kuwa mchakato wa kutozwa Wakenya ada za nyumba haukuwa halali na kuwa umma haukuhusishwa ipasavyo. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Wakati huo huo, Rais William Ruto